Vikundi vya wakulima kutoka mkoa wa Kilimanjaro MVIWAKI, lakini pia kutoka mkoa wa Manyara MVIWAMA, lakini pia kutoka mkoa wa Arusha MVIWA Arusha. Na hapa ninaye mkulima ambaye pia anafanya maonyesho kuhusiana na mbegu za asili, Eugene Peter. Labda moja kwa moja ni kuunganisha naye tuweze kujua kuhusiana na mbegu za asili. Karibu sana baba, na habari za wakati huu kwanza.
Habari nzuri sana. Mimi kwa jina naitwa Baraka Joseph, ni mkulima wa mbegu za asili kutoka mtandao wa vikundi vya wakulima mkoa wa Arusha, lakini nimetoka rasmi katika wilaya ya Karatu.
Labda kwa upande wako leo ni siku ya nne, pengine labda katika maonyesho haya wewe kama mkulima, labda utuambie kidogo kuhusiana na maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu.
Ya maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu ni mazuri, japo ile hamasa ya wanaokuja kutazama bidhaa tulizoleta bado ni kidogo. Namba inayokuja na tunayokutana nayo bado si kubwa sana, naamini, lakini kwa kadri kwenda mbele namba inazidi kuongezeka, na kila aliyekuja basi hakutoka bure, alitoka na baadhi ya bidhaa ambazo sisi tumeleta, hasa hizi vitu vya asili na mbegu ambazo tumeleta za asili ambazo kiafya ni bora zaidi kuliko chakula kingine chochote.
Bado labda pengine kama wakulima, ni jitihada zipi ambazo mnazifanya katika kuhakikisha mbegu hizi zinakuwepo?
Ya karibia 70 ya wakulima wa nchi hii wanalima mbegu za asili, maana si wakati wote wale wakulima wanamudu zile gharama za kununua zile mbegu bora, lakini wakati inapotokea pia majanga unakuwa kama mkulima umetumia gharama kubwa sana, na mwisho wa saa hakuna wa kurejesha zile gharama, kwa sababu nchi yetu bado hata mifumo ya kilimo haina bima. Kwa hivyo, kwa sababu hakuna bima, changamoto inakuja, mkulima anashindwa kumudu zile gharama. Anaposhindwa kumudu zile gharama, mbegu hizi za asili ziko pale na zinakuwa mkombozi kwa ajili ya mkulima.
Labda unaweza ukatuambia faida ambazo pengine labda zinatokana na mbegu hizi za asili kwa mlaji mwenyewe, lakini pia hata katika mazingira ambayo tunayaishi.
Faida ni nyingi za mbegu za asili.
BT Busy Traffic.